Alikuwa amebandika mboga jikoni, hivyo aliinuka kwenda kuivua ili isiungue, kisha akarudi pale sebuleni kuendelea na mazungumzo. Kama nilivyokuambia kakaangu, sijui nikuite kaka, sijui shemeji, lakini ndio hivyo. Kifo cha Joy kimetuhuzunisha sana kwa sababu kwanza alikuwa kipenzi cha wengi. Joy mimi ni mtoto wa mama yangu mdogo ambaye tulishibana kama ambao tulitoka tumbo moja. Bahati mbaya sana alizaliwa peke yao kwa mama yake, na hii inatokana na kwamba mama yake alikuwa na uzazi wa tabu. Hivyo alinikumbatia na kunichukulia kama dada yake atoka nitoke. Mdogo wangu alikuwa amejaliwa uzuri wa hali ya juu, uzuri ambao mwenyewe alijua kujitunza nao, tofauti na watoto wa kike wengi wa siku hizi ambao wakishajigundua kuwa ni warembo basi wanaogeuza urembo wao kuwa ajira. Na pengine hii ni kwa sababu alikuwa anatoka kwenye familia ya dini, maana wazazi wake wote wawili walikuwa wacha Mungu wa kutupwa. Kwa asilimia kubwa mimi ndio nilikuwa msiri wa Joy katika maisha yake yote hapa duniani, na aliniambia mambo mengi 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 mno ambayo alikuwa akimtokea, yawe ya kufurahisha ama vinginevyo vyovyote vile. Ila jambo moja kubwa lilokuwa likimnyima raha kwenye usichana wake ni namna ambavyo alikuwa anazongwa na wanaume kila sehemu wakimtaka kimapenzi. Tangu kabla hajavunja ungo, watoto wa kiume wa kila kona walikuwa hawaishi kumsumbua mdogo wangu. Na hili sote tulitegemea kwa sababu tulijua tu uzuri wa Joy hauwezi kumfanyia mwanaume rijali aishie kumtazama bila kumtamani. Maana usisikie kakaangu, Joy alikuwa piskali sio mchezo. Vivulana vya mtaani kwao, madereva bodaboda, masharobalo, walimu katika shule alizopitia, kaka zake binamu, mpaka baadhi ya wajomba na baba zake wadogo wote walikuwa wakimsarandia. Lakini nilichokuwa namsihi na kusisitiza ambacho alikizingatia na kukiweka akilini ni kwamba hayo yote ni majaribu yanayokuja na kupita tu kama upepo. Ila wakati sahihi utakapofika, yeye mwenyewe ndio anajua ni njia ipi salama ya kuishi. Basi akasoma mpaka akahitimu kidato cha sita, na baada ya hapo akachagua kuwa mjasiriamali. Joy alipenda sana biashara tangu akiwa mdogo na alionyesha hasa kuwa na kipaji nayo. Hivyo alivyomaliza tu shule, wazazi wake wakampa mtaji ambao nisikufiche ndiyo chanzo cha kifo chake. Alikuwa anajihusisha zaidi na uuzaji wa nguo za kike, viatu, mikoba ya thamani, utuli pamoja na urembo wa aina mbalimbali ambavyo kwa hapa nchini vilikuwa nadra kupatikana, na yeye aliviagiza moja kwa moja kutoka Uingereza, China na Uarabuni. Alikuwa na tabaka lake maalum la wateja ambao ni waajiriwa wa maofisini, hususan watumishi wa serikali. Wakati biashara yake ishakolea sasa, maana kama nilivyokuambia Joy alikuwa na kismati cha ujasiriamali. Ndipo alipokutana na dada mmoja, daktari wa daraja la juu katika moja ya hospitali za wilaya hapa mjini. Yule daktari jina lake aliitwa Grace na alitokea kumkubali sana Joy kwa namna alivyokuwa mcheshi na mzuri kama mdoli. Isitoshe, Joy alijawa na uungwana mwingi, unyenyekevu na hakuwa msumbufu wakati wa kudai madeni yake. Grace akamwomba Joy wawe zaidi ya mtu na mteja wake, na ndivyo ilivyokuwa. Wakatambulishana kwao kila mmoja, na kuanzia hapo sasa wakaibuka kuwa marafiki wa kutupwa. Kuna siku Joy alimtambulisha boyfriend wake, mkaka wa makamo hivi, ambaye kama walikuwa wamepishana na umri basi si zaidi ya miaka miwili. Ingawa alikuwa ni kijana mdogo, lakini alionekana ni mtu wa harakati na mwenye mipango mingi ya pesa ya kimaendeleo hapa mjini. Kama ilivyokuwa kwa Joy, huyo mkaka ambaye jina lake lilikuwa Moze, naye alikuwa na sura nzuri kama ya mwanamama, msafi na mwenye kujiheshimu. Kimoja alichokuwa akamzidi Joy labda ni ule upole wake uliopitiliza. Kwa haraka haraka katika siku za mwanzo sikuweza kujua walipokutana yeye na Joy. Lakini baadaye niligundua kuwa kumbe Moze alikuwa mchumba wa Grace ambaye wakati huo wenyewe alikuwa katika maandalizi ya mwisho ya ndoa yao. Kumbe kuna siku Grace alitoka auti na Moze na akaamua kumwalika Joy ili akamuone shemeji yake. Na wakati wanatambulishana, macho ya Moze alipokutana na umbo murua la Joy, amani ikaanza kutoweka kichwani kwake. Lakini hakuna aloshtukia lolote, si Grace wala si Joy. Maana Moze alijikaza akajikausha kimya kama hakijatokea kitu rohoni mwake. Si unajua tena zao wanaume makonko ndio malaya. Ila Grace aliponyanyuka tu kwenda toileti baada ya kupiga pombe kwa wingi, ndipo Moze alipotumia nafasi hiyo kumwambia Joy, "Nimefurahi kukufahamu mtoto mzuri. Nadhani nina mengi ya kuongea na wewe kuhusiana na mustakabali wetu binafsi bila ya huyu mwanamke toleo la mwisho kujua chochote. Nitakutafuta mapema kesho na kuomba." Joy akashtuka na kushangaa. Mate akamjaa mdomoni na kufanya ulimi wake kuwa mzito kusema neno. Kiukweli hakutarajia kama shemeji yake yule mpole mwenye macho yanayoangalia chini muda wote kama angeweza kumtamkia kauli ile. Grace aliporejea kutoka toileti akakuta kimya kikali kati ya mtu na shemejie.
Akaketi kwenye sehemu yake, wakawa wanaendelea na stori za hapa na pale huku wakizidi kukata kilevi. Walipotosheka na burudani waliondoka, ambapo Moze alikuwa na gari ndogo kutembelea aina ya Autolander new model waliompeleka kwanza Joy kwao, wakamshusha na wao kutimka. Wakati Joy anateremka garini, Moze alimpa noti 5 za shilingi 10,000 kwa mtindo wa kumfinyia mkononi, akamwambia hela ya supu hiyo ukiamka shem lake. Alipofika ndani chumbani kwake, Joy alianza kumfikiria Moze na kuona bayana kuwa anataka kuvuruga urafiki wake na Dr. Grace, watu ambao walielewana kama pua na kamasi. Hapana isee, akajikuta anajisemea na kutamani kumweleza Grace mwelekeo ule wa Moze kwake. Lakini nafikiri busara ya kukwepa kuwagombanisha mtu na mchumba wake ilimfanya asitishe wazo lake hilo la kumsanua Grace, akapotezea. Ila akapanga kumkazia Moze hadi tone la mwisho. Aliendelea kuwaza na kuwazua akiwatafakari mashemeji wa mjini hadi aliposaula nguo na kuingia bafuni kuoga, kupanda kitandani na kuzima taa. Kwa kweli hakumpatia Moze picha, na ghafla akajikuta anajuta kukubali mwaliko wa Grace outing siku ile. Wakati kajiusingizi cha pombe kikiwa kinaanza kumnyemelea, akasikia simu yake aliyokuwa ameilalia kwenye mto kichwani ikiita. Ni namba ya Grace, lakini alipopokea sauti ya Moze ikamwambia, ni mimi, huyu mwewe ukishalala. Unajua tuna mgogoro wa muda mrefu sana wa chini kwa chini. Yaani sikufichi Joy, naishi na demo ambaye ndugu zake hawanipendi hata kunitaja jina. Siku nyingi nilikuwa natafuta mtu wa mabadiliko, mwanamke wa maana ambaye atakuwa mbadala wa huyu anayetoka katika familia ya kijangili. Nashukuru nimekupata. Naahidi kukupenda katika maisha yangu yote. Nitakulinda, nitakutunza, nitakuheshimu na kukufanyia kila jambo zuri unalolitaka. I love you. Pumzika malaika uliyeshushwa. Nitakutafuta kesho kama nilivyokuahidi. Nitakupigia kwenye namba yangu inayoishia na 220. Joy hakusema lolote, alitupa simu huko na kujilalia zake baada ya Moze kukata simu. Asubuhi ya saa 12 ile namba inayoishia na 220 ilimpigia. Miss call 8 lakini hakupokea. Moyo wake ulikuwa umechefuka muda wote ambao hiyo namba ilikuwa ikipiga. Mwishowe, ili kuondoa usumbufu, aliamua kuizima kabisa simu yake na kuitelekeza kwenye chaji. Akaingia kwenye usingizi tena hadi saa 2:30 mlango wa chumba chake ulipokuwa unagongwa, ambapo alienda kufungua akakutana uso kwa pua na Grace. Pole kwa uchovu shoga yangu. Naenda kazini hapa, ila nimekupitia nikujulie hali, maana hatujawasiliana tangu pale usiku tulipoachana. Nilivyoamka wakati najiandaa kutoka, nilikupigia kupitia simu ya shemeji yako. Kama uliona namba inayoishia na 220. Lakini hukupokea, nikajua tu bado utakuwa umelala, maana usingizi wa pombe huwa humwachagi mtu salama. Grace alimwambia Joy alipomfungulia mlango. Hakuingia ndani, alishia tu mlangoni, wakaongea kidogo hapo hapo mlangoni, kisha wakaagana. Ujio wa Grace kwa Joy ukawa kama vile umekuja kumaliza usingizi wake, kwani hakurudia tena kulala. Alienda bafuni kujimwagia maji ili kuondoa uchovu, akapita mgahawa wa jirani kupata supu ya kuku. Alivyorudi alihakikisha anamaliza shughuli zake zote ndogo ndogo za ndani, ikiwa ni pamoja na usafi wa nguo na chumbani, ndipo akaenda kuiondoa simu yake kwenye chaji na kuiwasha. Hamadi akakutana na muamala wa shilingi 300,000 kutoka kwa shemeji yake wa mchongo. Akaanza upya kurudia kutafakari balaa hili zito lililopo mbele yake. Hajakaa vizuri, message ikaingia kwenye simu yake. Nakupenda sana mtoto. Ile meseji nakupenda sana pamoja na kile kitita cha shilingi 300,000 vingetosha kabisa kumfanya Joy avunje ushoga kwa Grace. Laiti angekuwa kama baadhi ya wanawake wa siku hizi waliozoea kushare mabwana. Ila yeye hakuwa hivyo. Alichokifanya, aliifuta ile meseji akasonya kwa dharau na kukaa kimya. Uchovu wa pombe nyingi aliyokunywa usiku vilimtia uvivu mno siku hiyo na kumfanya kushindwa kwenda kokote, ambapo alibaki kugaagaa tu sebuleni kwao. Majira ya jioni, wakati ametulia zake kwenye runinga akitazama tamthilia ya Kikorea, dereva bodaboda ambaye hakumfahamu alibisha hodi ndani kwao na kumkabidhi mzigo wa gauni, saa, simu na viatu vyenye thamani kubwa. Akamwambia kwamba vimetoka kwa Moze. Safari hii Joy baada ya kupokea ule mzigo aliingia chumbani kwake haraka akaandika meseji na kumtumia, ambapo ilisomeka hivi: Wewe ni shemeji yangu, samahani, siwezi kujiingiza kwenye hatari na kumpoteza shoga yangu. Naomba tuheshimiane, asante na asante kwa zawadi. Unafikiri meseji hiyo ilipunguza ukali wa Moze kumsumbua Joy? Ah, wapi.
Ndio kwanza moto ulizidi na sasa akawa anamfuata hadi nyumbani pamoja na kumtumia washenga kwa ajili ya kumbembeleza. Wiki moja baadaye Grace alimpa Joy taarifa ya kushtusha kwamba ameachana na Moze. Kwamba Moze alionekana kubadilika ghafla na kwa muda mfupi tu, akimwambia kwamba hamtaki tena, amepata mwingine. Taarifa hii ilimtia mno simanzi Joy na kumsononesha sana. Alimwonea huruma shoga yake na huku akizidi kumchukia Moze, kwani aliamini kuwa huyo mwingine anayedai amempata atakuwa ni yeye tu. Anaazimu kweli huyu mshamba. Joy akajisemea kimoyomoyo, kisha akampoza roho Grace na kumwambia kuwa asijali, ataenda kukutana na Moze, atamsema yataisha. Alipotulia alitafuta muda akampigia Moze simu na kumtaka wakutane ili waongee. Basi walipokutana sijui kilitokea nini, ila ndio ilikuwa mwisho rasmi wa penzi ya Grace na Moze, na ndio ukawa mwanzo wa kishindo wa safari ya mahaba kwa Moze na Joy. Manake kuanzia jioni ya saa 1 hadi saa 11 alfajiri ndipo Joy alipokuja kugundua kuwa yumo chumbani kwa Moze, tena kitandani na mtupu bila nguo, akiwa tayari kishachezea bao tatu za kibabe. Baada ya hapo mapenzi asili baina ya Joy na Moze yakaanza kwa spidi kubwa, huku ule moto wa upendo kati ya Moze na Grace nao ukizidi kuzimika. Lakini Joy kila alipokutana na Grace alikuwa akimfariji tu kwamba bado yuko kwenye kumlainisha Moze arudishe moyo nyuma, ila amekuwa mgumu mno kukubali. Hivyo subira inahitajika mno mno mno. Moze naye sasa alionekana kumpenda zaidi Joy mara mbili alivyompenda Grace. Joy akawa mtu wa zawadi, shopping na outing. Mtoto wa kike akawa anachezea pesa kama mvua. Grace akawa na hali ngumu kimaisha iliyotokana na Moze kumsitishia huduma, lakini pia hata utendaji wake wa kazi ofisini ukawa kusuasua. Mara kadhaa aliitwa na mabosi wake, akaonywa, wakati mwingine kusimamishwa kazi kutokana na kuboronga kuwahudumia wagonjwa hospitalini kwao. Alishachanganyikiwa akawa kama kichaa, ambapo sasa alikuwa na haha kumtafuta mchawi anayekimwagia mchanga kitumbua chake bila kutambua kwamba chawa anayemnyonya damu juu kichwani kwake. Moze alikuwa mfanyabiashara mkubwa wa madawa ya kulevya aliyokuwa akiyapokea nchini kwa siri na kuyasambaza kwa wauzaji wadogo wadogo. Joy hakulijua hilo kabla, hadi pale alipomdadisi na mwenyewe Moze kuamua kumwekea wazi. Akamwambia kuwa kwa vile ana mipango endelevu kimaisha, hana budi pia kumshirikisha kwenye biashara yake hiyo ambayo alimueleza kwamba ina pesa nyingi na tena ni za haraka haraka. Amini usiamini, Joy akaingia kwenye utesta. Kama hujui ndugu yangu, testa ni mtu ambaye anatumiwa na wauza madawa kuonja na kujua ladha na ukali wa mali. Baada ya Joy kuonjaonja madawa ya kulevya kwa muda mrefu, akaibuka kuwa teja la kutupwa. Lakini huku mapenzi yao na Moze yakiwa yameshika hatamu vile vile. Ikafika hatua Joy akikosa unga anatetemeka mwili mzima kwa alosto, yaani anakuwa kama mgonjwa wa UTI sugu. Ila mwenyewe Moze alikuwa anamjulia mpenzi wake, alikuwa kwenye madawa anayouza anamwekea na ya kwake pembeni kama akiba kwa dharura ya alosto itakapomtokea. Maisha yao yakawa ndo hivyo, na uongo mbaya, wakaanza kupata mafanikio ya haraka haraka mno. Siku moja Joy aliamka na alosto kali na ndani kwake hakuwa na hata tone la akiba ya kada. Alichokifanya ni kuchukua bodaboda mbio hadi nyumbani kwa Moze ili akapone alosto yake. Bahati mbaya, kumbe siku hiyo Moze naye alikuwa akatoka kusafisha mzigo wote, kwa hiyo ikabidi akimbie kwa mfanyabiashara mwenzake mtaa wa nyuma, akamchotesha ukucha kwa ajili ya kuja kumponya mpenziwe. Huku nyuma alimwacha Joy akiwa kajilaza hoi kitandani, homa si homa, pumu si pumu. Grace naye siku hii sijui aliwaza kitu gani, alikurupuka ghafla ofisini kwake huyo hadi kwa Moze. Kumbuka kuwa kabla ya kuhamia kwa Joy, Moze alikuwa akimtumia Grace kuonja raza na ukali wa madawa yake, ambapo kama ilivyokuwa kwa Joy, Grace naye alishakubu kuonja unga na kuwa teja sugu. Ila ifahamike alipoachana na Moze alikuwa anaponia wapi. Basi Grace alipofika kwa Moze alipita chumbani moja kwa moja, maana milango yote alikuta iko wazi imeegeshwa tu. Akamkuta Joy kajiachia chali juu ya kitanda akiwa hajiwezi kwa hili wala lile, huku ishara zote zikionyesha kwamba alikuwa mpenzi wa Moze. Alichokifanya hakutaka kuuliza, alienda jikoni akatoka na kisu akamchoma Joy mara kadhaa tumboni na kifuani, na ikawa ndio tamati ya maisha yake.